Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Leo ni siku ya Sabato, ni siku ya mapumziko, mmeandaa na dina, mmeandaa chakula, pilau ipo hapa, biriani ipo, nyama za kuchoma, za kukaanga, za kuchemshwa, supu ya kutosha, mchicha, saladi vipo hapa. Je, ni halali tuigeuze pati hii iwe healing service? Yesu anauliza swali. Wazee wako tu bana. Ni halali kuponya usio halali? Ni halali kumuokoa ng'ombe usio halali? Wako. Sasa mmefuata nini hapa mbele? Unajua dini inapenda kukaa kwenye viti vya mbele vya maisha ya watu wakati haina majawabu. Sisi dini yetu ni ya haki, sisi dini yetu sijui ni kubwa, sisi sijui tuko. Sasa safura hiyo. Muumini wenu anateswa na majini, muumini wenu halali anaonewa na wachawi. Watu wote wanaondoka pale hawazungumzi habari ya kuku, sijui nyama choma, sijui kuku choma, sijui, wanazungumza habari ya Yesu alivyomshika mtu na safura ikaondoka. Sema amen.
Mpenzi mtazamaji, ninayo furaha kubwa kukushirikisha ujumbe huu ambao umenibariki sana mimi na waumini wenzangu wa kanisa la Maisha ya Ushindi, ujumbe ambao bado tunauzungumzia hata sasa. Ujumbe unaitwa Yesu Mponyaji. Ujumbe umetokana na story ya mtu yule aliyeponywa safura katikati ya karamu ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na kiongozi wa Mafarisayo. Karamu hiyo iliandaliwa mara baada ya ibada ya Sabato, na Yesu akageuza karamu ya chakula cha jioni kuwa ibada ya uponyaji. Karibu tusikilize ujumbe.
Haleluya. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Ni halali? Leo ni siku ya Sabato, ni siku ya mapumziko, mmeandaa na dina, mmeandaa chakula, pilau ipo hapa, biriani ipo, nyama za kuchoma, za kukaanga, za kuchemshwa, supu ya kutosha, mchicha, saladi vipo hapa. Je, ni halali tuigeuze pati hii iwe healing service? Yesu anauliza swali. Sema amen. Je, ni halali hali ya hewa ikabadilika hapa? Mnaweza mkaniruhusu nibadilishe hali ya hewa hii pati? Wazee wako kwenye foleni wanaenda kwenye msosi kupakua. Anasema je, ni halali? Ni halali? Sema amen. Geukia jirani mwambie ni halali. Bwana akufanyie uponyaji leo, akufanyie operation leo. Ni halali. Sema amen. Sema amen. Mgeukie tena mwambie ni halali. Hata ukigaragara chini ni halali. Muulize hata ukitapika ni halali. Ni halali afanye jambo hilo asubuhi ya leo. Sema amen. Wangapi wanasema ni halali? Maana kuna watu kuliko wagaregare afadhali wabakie wamefungwa milele, kuliko ajikuta ameombewa mbele ya watu amepanua mdomo, na afadhali nibakie hivyo hivyo milele. Swali ndiye, ni halali au sio halali? Sema amen. Sema amen. Mstari wa 4, wao wakanyamaza. Yaani kweli jibu halijulikani hapo kweli. Jamani, mniambie vizuri. Ni halali kuponya sio halali? Hivi ni kweli wale wazee walikuwa hawajui hilo neno ni halali? Dini na matatizo kweli kweli. Akamshika mkono akamponya. How did he do it? Alifanyaje kumponya mtu aliyevimba mwili mzima na nywele zimebadilika na rangi yake imeharibika? Aliondoaje hilo tatizo? Biblia inasema akamshika mkono akamponya. Alimponya kwa kumshika mkono, wala haisemi aliomba. Alimshika mkono. Ninaamini moja ya viungo vilikuwa vimevimba ni pamoja na mkono wake. Halafu akamruhusu aende zake mbele ya Mafarisayo. Haleluya. Mstari wa 5, akawaambia, Ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Ni nani miongoni mwenu? Na unafahamu hilo swali Yesu ameliuliza mara mbili. Aliliuliza wakati anaponywa yule mama aliyekuwa na kibiongo, na Wayahudi wakasikia vibaya kwamba yule mama ameponywa siku ya Sabato. Akarudia tena, na hapo inahusiana tena na ugonjwa, kwamba ni nani ambaye ng'ombe wake akitumbukia shimoni siku ya Sabato asiyemwopoa? Anasema ule ugonjwa ulitokana na kutumbukia shimoni. Yule mama maisha yake yalikuwa yako vizuri miaka yote, alikuwa anaendelea vizuri. Siku moja alitumbukia kwenye shimo lisiloonekana, na kuanzia pale maisha yake yaliharibika. Watu wanatumbukia kwenye mashimo mbalimbali, vitu vya aina mbalimbali. Mwingine anasema tangu nilipoota ndoto fulani mambo yangu yaliharibika. Siku moja nilikuwa nimekaa hivi nikasikia kama mtu amenishika, mambo yangu yaliharibika. Usiku moja niliota mtu ananigusa, nikaamka nikadhania ni utani, ndio imekuwa hivi. Kuna kitu kilitokea siku moja, mambo yalikuwa yako salama. Na Yesu anasema ni shimo. Kuna shimo huyu mama, huyu ndugu mwenye safura alitumbukia. Nakumbuka ilikuwa ni dina ya watu wakubwa. Ninaamini for this man to get there alikuwa na yeye ni mtu mkubwa, si ndio? Huwezi ukaingia kwenye kikao cha watu wakubwa tena na safura ukakuvumilia kama sio mkubwa mwenzao. Huyu jamaa walimuona sema, Farisayo fulani, pole sana bwana. Sema umekuja hivyo hivyo. Ni mwana nije bwana, mwaliko wako huu nimekuheshimu. Lakini mzee ana safura. Sema amen. Mgeukie jirani yako mwambie hata watu wakubwa huwa wanatumbukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mmoja siku moja alipita mahala akapaki benzi lake pembeni. Akasema watu wote wakiniangalia mimi na hii gari yangu wanajua mimi ndio mwenye furaha kuliko wote. Kumbe mimi mwenyewe natamani hata maisha yao. Mgeukie mwingine tena mwambie hata wakubwa huwa wanatumbukia shimoni. Sema amen. Sema amen. Ninakuombea shimo lolote walilokutegea asubuhi ya leo, Yesu anakuinua katika jina la Yesu. Bwana atakutoa kwenye shimo lolote ulikotumbukia. Sema amen. Kwenye shimo la kifedha ulikotumbukia, Bwana anakutoa katika jina la Yesu Kristo. Unasema Bishop, nilikuwa naendelea vizuri na biashara zilikuwa zinaenda vizuri, ghafla mambo yakaharibika. Rafiki, kuna shimo ulitumbukia. Hilo shimo liko katika ulimwengu wa roho, lakini Bwana ameleta huu ujumbe, anakutoa humo katika jina la Yesu. Nasema anakutoa humo katika jina la Yesu. Farisayo huyu alikuwa anaendelea vizuri, mambo yake mazuri, ghafla siku moja akatumbukia ndani ya shimo. Watu wanaanza kuona tu mzee miguu imevimba, mara tumbo hilo huku, hii nayo imeenda huku, nywele zimeharibika. So, mzee kumetokea nini? Shimo. Kumbe alitumbukia shimoni. Sema amen. Asubuhi ya leo Bwana anakutoa humo. Nasema Bwana anakutoa ndani ya hilo shimo. Haleluya. Haleluya. Anasema hawezi kukuacha. Ni nani? Ni nani anaweza kaacha kondoo wake, ng'ombe wake, punda wake shimoni? Eti inawezekana? Wale mliochunga mbuzi kama mimi, iliwahi kutokea mkalala nyumbani mbuzi haonekani? Walikuruhusu ulale? Huwezi kulala. Lazima huyo mbuzi aonekane. Halafu ukiripoti alianguka kwenye shimo fulani, nimemwacha humo. Umefanyaje? Familia nzima itaenda kumtoa huyo mbuzi, si ndio? Yesu anasema hali kadhalika na yeye. Wangapi wanaamini yupo hapa? Haleluya. Geukia jirani yako mwambie hata kuacha ndani ya hilo shimo. Ibada hii hii, asubuhi hii hii, anakutoa ndani ya shimo.
Kama tunakubaliana sema amen. Sema amen. Unasema Bishop, ndoa yangu ilikuwa ina amani sana, ilikuwa inaendelea vizuri, ghafla mambo yakaharibika. Mliingia shimoni. Kama sio wewe ni mpenzi wako aliingia shimoni. Alipoingia humo mambo yakaharibika, hawezi tena kuenenda vizuri kama mwanandoa. Alitumbukia mahala fulani. Sema amen. Hallelujah. Mstari wa 6. Na hao hawakuweza kujibu maneno haya. Lile la kwanza hawakujibu, na hili la pili hawataki kujibu. Haya, mstari wa 7. Akawaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, Glory. Ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Mstari wa 9. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, wewe mpisha huyu, pisha. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Utapata haya, pale ukakae nyuma ukulete mbele, si ndio? Ila kanisani tumekuhimiza uwahi mbele kwa sababu hapa umealikwa. Sema amen. Bwana alikuwa anawaambia Mafarisayo wamewahi kukaa viti vya mbele, si ndio? Kila swali wakiulizwa hawana majibu. Sasa umefuata nini mbele? Ndio swali hilo. Kwa nini umekuja mbele? Kanzu ndefu, haya safura hiyo hapo sasa. Safura hiyo. Leteni majibu ya hii safura. Manake wao walikuwa wanajiona ni waheshimiwa kuliko Yesu. Wanajiona wao ndio wa maana kuliko Yesu. Yesu hana cheo chochote hekaluni kwao. Kwa hiyo wamegawa viti vya mbele, Yesu hana kiti. Sasa safura ile. Haya, leta majibu ya safura sasa. Mheshimiwa kuhani. Si safura hiyo? Wazee wako tu pale. Ni halali kuponya usio halali? Ni halali kumuokoa ng'ombe sio halali? Wako. Sasa mmefuata nini hapa mbele? Rudini nyuma. Hii ngoma hamuiwezi. Sema amen. Unajua dini inapenda kukaa kwenye viti vya mbele vya maisha ya watu wakati haina majawabu. Sisi dini yetu ni ya haki, sisi dini yetu sijui ni kubwa, sisi sijui tuko. Sasa safura hiyo, muumini wenu amepata safura. Muumini wenu anateswa na majini, muumini wenu halali anaonewa na wachawi. Sasa leteni majibu. Yeye anasema wewe sikiliza, usiwe unakaa viti vya mbele wakati huwezi. Wakati hata pepo likija huwezi, rudi nyuma. Sema amen. Sema amen. Inawezekana walikuwa hawajui wale watu. Farisayo aliyeandaa ile dina, labda alikuwa rafiki yake na Farisayo yule mgonjwa, akamwalika Yesu purposely aje amsaidie ndugu yake. Sasa wao wamekaa mbele. Sasa safura hiyo. Yaani walirudi, yani waliondoka pale kwa haya. Waliokuwa wanamdharau, waliokuwa wanamsema vibaya, ndo ame still show. Sema amen. Watu wote wanaondoka pale hawazungumzi habari ya kuku, sijui nyama choma, sijui kuku choma, sijui, wanazungumza habari ya Yesu alivyomshika mtu na safura ikaondoka. Sema amen. Sema amen. Hawakuondoka pale wanazungumza, uliona kanzu ya kuhani fulani ilivyokuwa ya bei? No. Bwana, uliona jamaa alivyomshika pale? Yaani acha. Acha. Yaani amemshika tu, tukaona mwili wote fwap. Na nywele zake zikarudi sharp.
Yani ajabu kabisa. Ah, yule jamaa kiboko yule bwana. Ah, yule Yesu wa Nazareti hatari. Sema amen. Sema amen. Rafiki, Yesu ana majibu ya shida zako zote. Yesu ana majawabu ya changamoto zako zote. Yesu ana majawabu. Sema amen. Imeandikwa Yesu akajibu. Hiyo shida Yesu analijibu asubuhi ya leo. Nasema hiyo changamoto Yesu anaijibu asubuhi ya leo. Sema amen. Sema tena amen.
Ni Zaburi 40. Psalms. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Haleluya. Hebu tusome maneno haya, 1 2 3. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Kilio chochote ambacho umekuwa nacho Bwana amekusikia. Mstari wa pili. Oh, glory, glory. Akanipandisha toka shimo la uharibifu. Nimesema shimo lolote ulikoangukia asubuhi ya leo Bwana anakupandisha. Alipotaka kuumba alitamka na vitu vikatokea. Anapotaka kukuponya analituma neno lake. Sema amen. Anakusaidia. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Neno hili limekuja kwako kama kamba. Bwana amekutupia akutoe katika shimo la uharibifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Akaisimamisha miguu yangu mwambani. Sema amen. Akaziimarisha hatua zangu. Rafiki, Bwana anakutoa humo shimoni asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kokote ulikoangukia kiuchumi, Bwana anakutoa huko katika jina la Yesu. Kokote ambako afya yako iliangukia, anakutoa huko katika jina la Yesu. Na anakusimamisha mwambani. Nasema anakusimamisha mwambani.
Unajua mtu akiingia kwenye utelezi wa kiuchumi utashangaa. Ulikuwa star wa biashara, ukifanya hiki kinaenda vizuri, hela nzuri, yani ikikujia vizuri mpaka unashangaa kwa nini mwingine hana hela. Niwaambie ukweli, mpaka unashangaa hivi, unaogopa kuongea usikuone mwenye kiburi, lakini kwa kweli unashangaa hivi unakosaje hela? Mbona ni rahisi tu. Sasa ukiingia kwenye udongo wa utelezi unashangaa. Ukishika hiki wapi? Unateleza tu kidogo. Siamini kama ni mimi kweli. Yaani nimeshindwa hata kuuza kitu. Bwana anakutoa kwenye huo utelezi kwa jina la Yesu. Sema amen. Na hatua zako zinaimarika mwambani kwa jina la Yesu. Nasema anakuweka mwambani katika jina la Yesu. Hautateleza tena katika jina la Yesu. Unaendelea vizuri katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Hebu kila mmoja zungumza na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Saka yabashikolobo rimlos kori rimanda lakrari abroi mashanda sakaramantolobo. Holy Spirit of God, rindo broskotala masato shakala baba shikorobo. Shimo lolote ulikoangukia, Bwana anakutoa asubuhi ya leo. Ongea na Mungu akutoe humo. Mwambie ndoa yangu ilikuwa inaenda vizuri mpaka shetani aliponitegea shimo hili. Mwambie biashara ilikuwa inaenda vizuri. Mweleze kazi yangu ilikuwa inaenda vizuri. Mwambie afya yangu ilikuwa inaenda vizuri. Bwana, ninaamuru kokote ulikoangukia ukaondoke huko katika jina la Yesu. Na chochote kinachotaka kukushikilia huko kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na kuamuru mwachie kwa jina la Yesu. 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 Achia biashara yake, achia duka lake, achia biashara yake, achia kazi yake, achia nyota yake, achia kibali chake. Acha, acha kwa jina la Yesu.
Mwache aendelee mbele, mwache aendelee mbele, mwache akaolewe, mwache akaajiriwe, mwache asome, mwache afanye kazi, mwache astawi katika jina la Yesu Kristo. Saka yabashikolobo. Unastahili mfalme wa uzima. Rika la baba shantorobo. Randa librori amantorobo. Sakalibo sontorilia bloi mashanda. Yesu mwana Mungu aliye hai. Kantorili bloskori limanda. Rika la baba shikorobo. Unastahili e Bwana. Unatosha e Bwana. Unaweza e Bwana. Makalababa shatarabo. Cha kutuma ine sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Leo ni siku ya Sabato, ni siku ya mapumziko. Mmeandaa na dina, mmeandaa chakula, pilau ipo hapa, biriani ipo, nyama za kuchoma, za kukaanga, za kuchemshwa, supu ya kutosha, mchicha, saladi vipo hapa. Je, ni halali tuigeuze pati hii iwe healing service? Yesu anauliza swali. Wazee wako tu pale. Ni halali kuponya usio halali? Ni halali kumwokoa ng'ombe usio halali? Wako. Sasa mmefuata nini hapa mbele? Unajua dini inapenda kukaa kwenye viti vya mbele vya maisha ya watu wakati haina majawabu. Sisi dini yetu ni ya haki, sisi dini yetu sijui ni kubwa, sisi sijui tuko. Sasa safura hiyo. Muumini wenu anateswa na majini, muumini wenu halali anaonewa na wachawi. Watu wote wanaondoka pale hawazungumzi habari ya kuku, sijui nyama choma, sijui kuku choma, sijui, wanazungumza habari ya Yesu alivyomshika mtu na safura ikaondoka. Sema amen.